Hasi kwenye hiki, hata kama kimechekesha, kimegeuka kituko, kwa sababu nikwambia jambo jema linalofanywa kwa nguvu lisipozaa matokeo chanya hugeuka kuwa kituko au kujifanya. Lakini nishakwambia usiogope kugeuka kuja kuwa kituko katika jambo ambalo haukukusudia kuwa kituko.
Utatengwa, utazomewa, utakimbiwa, utadharauliwa, yaani katika hali yoyote. Tendo, kwa nini watu hawafanyi mambo ya haki? Ni kwa sababu kinachokuwa kimepesi kinakukabili unapoliendea ile tendo la haki ni mazomeo ya kila namna. Nafsi yako inakuzomea, watu nje yako wanakuzomea.
Na nikwambie moja lugha pana kidogo kwamba wingi wa vituko huzua maswali ya watu kujua, lakini huyu katika vituko vyake vyote anatafutamo nini? Amen. Wingi wa vituko hufanya watu waione nia ulionayo katika vituko vile, hasa kwa kuwa dhamira yako haikuwa kufanya kituko. Yaani wewe dhamira yako haikuwa kufanya kituko, haikuwa kufanya kituko. Dhamira yako ilikuwa ufanye jambo lenye suluhisho, ufanye jambo zuri kuliko uzuri ulioko pale. Na wanadamu kwa wazo kama hilo, wengi mnakuwa mna wazo kama hilo, kwa sababu ukiwa na wazo kama hilo wanakuataka kwa lugha, unajifanya unataka kufanya vizuri zaidi. Unajifanya unataka kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wengi mnavunjika moyo pale, utaki uwe na moyo wa kufanya vizuri zaidi, kwa sababu watu watachukia. Kwa nini unataka ama unajifanya unaonekana una jitihada za kutaka ufanye vizuri zaidi? Na hapo ndio mnapoishi hapo. Unataka nani akupende? Mbona unajipendekeza? Yaani nataka nani akusifu sasa?
Ndio maana watu hawana kimbelembele cha kufanya mambo mema, hawana kimbelembele. Haleluya, hawana kimbelembele kwa sababu kama wakati wa kufanya ulikuwa unazomewa zomewa, alafu ukafanya ukakosea, kuzomewa kuna noga sana. Ndugu, tulikwambia, tulisema ya kwamba maamuzi unayo utapata aibu hii. Unaona sasa, si tulisema? Mulisema. Si unaona sasa? Umetuaibisha, umetuchafua. Kuzomewa kuna noga sana, kama ushawahi kuzomewa kabla hujatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo.
Kwani unajifanya wewe ndo mfanyakazi bora, ndo unafanya vizuri? Kwani kazi ya babako hii? Kwani vitu vipi? Kwani unamfanya Mungu ni wako peke yako? Kwani unafanya una mzigo sana kuliko wengine? Yaani wengi wenu mnafia hapo. Mimi nikwambie, usifanye kitu kana kwamba ni chenu wote. Usifanye kitu kana kwamba ni cha wengi. Fanya kitu kwa sababu ni chako peke yako. Sikia lugha hii ngumu hapa. Mungu hajaumba watu wengi kwa sababu anataka wasaidiane kutengeneza picha aliyotaka itengenezwe. Mungu ameumba watu wengi ili kwa hao apate walau mmoja anayeweza kuwa na picha aliyotaka. Mungu anajaribu jaribu tu naye. Usidhani kaumba watu wengi ili msaidiane kuwa na picha iliyotakiwa iwepo. Kaumba watu wengi ili kati ya wengi aliowaumba atokee mmoja anayeweza kuwa na picha iliyotakiwa kuwepo. Kwa hiyo zile lugha utakazokuwa unasikia, zile lugha utakazokuwa unasikia, kwani unafanya utafikiri kazi ya babako? Kwani unafanya utafikiri ni wewe tu unayeweza ukakubalika? Yaani unataka tu, yaani Mungu ni Mungu wako peke yako. Wewe sema ndani ya moyo wako, kiujumla makusudi niliyo nayo ni ya kufanya vizuri kuliko wote. Ni ya kufanya vizuri kana kwamba Mungu wangu, Mungu ni wangu peke yangu. Amen. Mimi nimeambia, mimi siamini katika kufanya vitu kwa sababu ya fedha nyingi. Mimi naamini kufanya vitu kwa sababu vitakuwa sahihi.